Gilly Bonny Online TV.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kero yangu kubwa au nilichokuwa nataka nikiseme kwa wagombea, maana naamini kwamba ni washindi na ni washindi zaidi ya washindi. Nataka niseme tu kitu kimoja. Nilikuwa ninaomba hii barabara, maana wengine wengi ni wageni huku na tumehamia huku, lakini hii barabara naona inaendelea kukarabatiwa na inakuwa nzuri, lakini sijui inaweza ikafanyikaje au ikatumikaje ili ikatumika, kwa sababu kuna wakati barabara ile ya A to Z ilifungwa, ice zikawa zinapita huku na iliwasaidia sana watu, kwa sababu watu wengi sana wanaishi mitaa ya huku. Kwa hiyo ile barabara iliwasaidia sana watu, lakini baada ya ile barabara kufunguliwa walishindwa tena kuendelea kupita huku, wakisema kwamba hawana kibali cha kupita huku. Kwa hiyo ombi langu nilitamani kwamba utaratibu ufanyike au maombi yetu kwa patiwe stendi kwa huku chini ili tupate usafiri wa huku, maana tunapata shida sana. Ukitaka kutoka huku kwenda barabarani lazima uchukue toyo, ukitaka kutoka huku uende A to Z lazima uchukue toyo, na ni kitu ambacho kinaonekana kwamba tayari kina unafuu fulani ambapo tunaweza tukapata barabara na stendi. La pili, pia tulikuwa tunaomba kwamba hasa kwa sisi wamama ambao tumezoea kubeba vikapu na kwenda sokoni, tupatiwe soko eneo hili ambalo litawasaidia wakina mama kufanya biashara ndogo ndogo. Asanteni.
Esuri Road. Kiukweli ni korongo kubwa kwa kweli, watoto wanateseka vipindi vya mvua, waendi mashuleni. Na Menesa Road. Kiukweli mheshimiwa, tunatamani siku kesho kutwa ukiapishwa, kiukweli changamoto hizo uweze kutusaidia kiukweli, tupate kujivunia hilo. Asante.
Kwa hiyo kama unataka maendeleo ya kweli, naomba mnichague mimi kwenye ubunge, lakini tumchague na Rafa kwenye ubunge. Halafu uzuri wake ni kijana, ana uwezo wa kukimbia kimbia, mwepesi. Hizi changamoto nyingine hizi, tofauti nyingine hizi, hakuna aliyekamilika. Sasa kama mimi, kwani katika wagombea kuna aliyepigwa vita kama mie? Lakini jana nimekutana na wagombea wenzangu pale, tumepiga maneno, tumefungua ukurasa mwingine na tunaingia mtaani sasa. Kwa kweli mimi naomba kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, ili kazi yangu nikichaguliwa iwe rais, baada ya kupata wenye viti hawa sasa nipate na diwani. Lakini mkinichagua mimi mkamchagua diwani bila Magufuli, hata tunayoyasema hapa hata moja tutaliweza, sababu Magufuli ndio baba lao. Maendeleo yote ya jiji la Arusha na nchi nzima yanamtegemea Rais Magufuli. Hata tukiahidi inabidi tuende kwake tukaombe. Sasa mtu mwenye akili anaanza na Magufuli alafu ndio wengine tunafuata. Tunataka Magufuli apate kula za heshima na za kishindo mwaka huu. Na sababu za kumpa zipo, kwa sababu mfano shida maji tunayoisema, kazi alishaianza, ametuletea mradi wa maji mkubwa wa bilioni 520. Nilikuwa na mtu mmoja pale, wale rafiki zetu wale wanasema sisi tumeleta mradi wa maji. Nikamwambia wewe, mapato yenu shilingi ngapi? Mapato ya jiji la Arusha ni bilioni 20. Mishahara ya watumishi peke yake ni zaidi ya bilioni 25. Yaani wanachokikusanya hakiwezi hata kulipa mishahara ya watumishi. Anachofanya Rais Magufuli, anachukua mapato yao, anaongeza na nyingine, analipa mishahara. Alafu anatafuta fedha sasa, anaanza kuleta maendeleo. Barabara za mjini zinazojengwa zile, hakuna hata shilingi 10 ya halmashauri. Kwa sababu nimewaambia hela zao hazitoshi hata tu kulipa mishahara, ndio zitapeleka maendeleo. Ukifika wakati tutasema.
Tumuangalie nani anayeweza kutuvusha Arusha. Wagombea walikuwa wengi, Wale wanaonizidi kwa umri nafikiri watakuwa mashahidi. Haijawahi kutokea wagombea wengi kama safari hii Arusha. Tafsiri yake ni nini? Ni nyumbani kumenoga. Lakini mimi ninachowashukuru zaidi, nafikiri hapa nilifanya ziara mwaka huu mwezi wa 3 kabla ya corona. Sababu mimi nina utaratibu, nikianza ziara naanzia Olmoti.
Mimi kama mbunge ndio nilikuwa naongea bungeni, lakini Gambo akiwa mkuu wa mkoa nilikuwa namsumbua sana tukiingia hata kwenye maswali ya bungeni asubuhi, Mungu shahidi. Namsumbua yeye, anamwambia, alikuwa na msaidizi wake anaitwa James, maana yeye ndo alikuwa anazunguka sana huko. Kwa hiyo ulikuwa ukisikia anasemea maji, ukisikia anasemea umeme wa REA, nilikuwa nayapata kwa Gambo, kwa mkuu wa mkoa. Sasa fikiria yeye kama mkuu wa mkoa angeweza hata asipokee simu yangu au angeniambia katafute wenyewe, mfuate mwenyekiti wako WT akwambie, lakini nilikuwa namsumbua. Kila akienda ziara Arusha alikuwa ananiambia kero, na mimi nilikuwa nazisemea bungeni, na alikuwa anafuatilia, umezisemea, wamesemaje, anafuatilia na majibu. Jamani, hilo sio jembe. Kwa sasa hivi jamani, wimbo ni Gambo, Mrisho Gambo, kwa maendeleo ya jiji la Arusha tumchague Gambo. Mimi mkiniletea Gambo nitaendelea kushirikiana, mtanipunguzia kazi. Na waahidi nitashirikiana naye kwa karibu sana kutatua kero zenu.
Kwanza hiyo barabara tunashukuru, tunateleza lakini inafika mwisho tunapelewa na mita kilomita 1.9 kufika shule ya Maweni, hiyo moram. Lakini wameshashepu barabara vizuri, ni moram tu.
Na wenzetu walikataa, walisema hili la kusomesha watoto bure halitawezekana. Limewezekana na mengine mengi mengi mengi. Na kiongozi wetu huyu ambaye ni mgombea leo, naye kajitahidi, kajiongeza, kahakikisha wilaya nzima shule zote za msingi watoto wanakula bure.
Mmesema mengi sana, miradi mikubwa imekuja, changamoto nyingi zimefanywa kazi, na kwenye kusema kule mkanitaja na mimi. Mimi nataka niwaambie leo kweli, mimi binafsi hakuna nilichofanya. Yote haya yamefanywa na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Sisi wengine tulipata tu upendeleo wa kuwa wasaidizi wake. Kama rais asingepitisha miradi mikubwa ya mabilioni ya fedha, mimi nisingeweza kupata mradi huu. Mimi nikapata tu bahati na heshima ya kushirikiana na wenzangu kusimamia. Mapato ya jiji la Arusha ukiangalia hapa hayazidi bilioni 20. Lakini nyinyi mnao mradi wa maji wa bilioni 520. Hivi mngetumia hela za halmashauri mngetumia miaka mingapi kuwa na mradi wa namna hii? Hatujazungumza umeme, hatujazungumza barabara, hatujazungumza miradi ya elimu, hatujazungumza afya. Kwa hiyo yote haya yanafanywa kwa sababu tunaye rais shupavu, tunaye rais mpiganaji na mchapakazi, rais ambaye anaangalia nchi nzima, kama alivyosema mwenyekiti hapa, hajali kama mlimpa kula au hamkumpa, yeye amepeleka maendeleo kila mahali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.